Aina ya shule bora ya kumpeleka mwanao. Si kila shule tu ambayo unapaswa kumpeleka mwanao. Kama unataka mwanafunzi wako au mwanao awe na taaluma bora, awe na nidhamu bora, na aje kuwa raia bora, mwajibikaji kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Unaona? Leo nakuletea aina ya shule bora ambayo inapaswa kuwa na vitu vifuatavyo ili kwamba hata ukimpeleka mwanao atakuwa na maendeleo ya kitaaluma. Unaona, atakuwa na nidhamu bora. Hatakuwa mtu wa hovyo. Unaona? Kwa hivyo ni vitu vitatu tu muhimu ambavyo ili viwepo katika shule, basi mwanao atakuwa bora kabisa na atakuwa na mafanikio. Shule kwanza iwe na taaluma bora, iwe na mfumo bora wa nidhamu na vile iwe na katika mazingira bora. Tuje kwenye kipengele cha taaluma bora. Kwenye taaluma bora huletwa na vitu vifuatavyo. Lazima kwenye shule kuwe na walimu wenye content au maudhui bora, wanaojua somo vyema kwa undani na wenye elimu, na maanisha shahada au diploma ya somo husika, na wanaofundisha na kuwa na ufundishaji bora yani. Unaona, kuwe na mazingira bora ya kazi kwa walimu, walimu wapate vitendea kazi kama vile vitabu, kompyuta na kadhalika kwa wakati. Kuwe na ubao mzuri, na wale ambao wanatumia chaki, kuwe na chaki kwenye markup zio za kutosha, unaona. Pia kuwe na vitu vya vifaa kama vifutio au duster. Walimu walipe mshahara mzuri na marupurupu, unaona. Malipo yafanyike kwa wakati kwa walimu na yasicheleweshwe. Kuwe na motisha kwa walimu. Mwalimu akifanya kazi vizuri zaidi apewe motisha, fedha au tuzo, unaona, inayoongeza morali wa kazi na ubunifu kazini. Kitu cha pili ni nidhamu bora. Shule hata kama ina taaluma bora, ina walimu bora, kama haina nidhamu, kufanya jambo la muda tu. Na hata kama wanafunzi wanafaulu, lakini bado watakuwa ni watu wa hovyo, yani kitazaliwa kizazi cha hovyo, kitatengenezwa kizazi cha hovyo. Ili shule iwe na nidhamu bora, ni lazima kuwa na vitu vifuatavyo. Walimu wa nidhamu wenye vigezo. Wawe ni watu wenye maadili mema, sio walimu wa nidhamu tu, bali walimu wote na wafanyakazi wote wa shule. Mwalimu wa kike ahudumie wasichana na wa kiume ahudumie wavulana. Kwenye swala la nidhamu, kuwe na ofisi maalum ya nasihi kwa wanafunzi. Kuwe na walimu wenye maadili. Kabla ya mwalimu kuajiriwa, achunguzwe kwanza kama ana maadili bora bila kujali uwezo wa kitaaluma alionao. Adhabu zitolewe kwa wote wafanyao uovu, unaona, lakini adhabu zinazolingana na kosa. Inategemea kuwa shule iwe na kanuni na taratibu zinazozuia mmomonyoko wa maadili kwa vijana ili kuelekeza au kuelekeza jamii ya shule kuenenda katika maadili. Adhabu zitolewe kulingana na kosa, na makosa mengine inaweza katolea onyo. Sio kila kosa basi kuwe na adhabu. Unaona, mtoto anafanya kosa kidogo anapewa adhabu kubwa, yani hii inakuwa haimjengi mtoto. Na adhabu lengo lake ni kumjenga mtoto, lakini sio kumbomoa. Makosa mengine hata kufukuzwa shule kabisa ambayo imefanywa. Kwa mfano, mtoto akifanya uasherati au ulevi anaweza akafukuzwa shule. Adhabu zisiwe kubwa kama nilivyozungumzia kuliko kosa. Kigezo cha tatu ni mazingira bora. Mazingira bora au rafiki ni chachu ya mtoto kufanya vizuri kitaaluma. Shule ikitoa taaluma bora na ikawa na nidhamu bora bila kuwa na mazingira bora, ni lazima kutakuwa na changamoto katika mchakato wa ujifunzaji, na hiyo taaluma itaporomoka na nidhamu vile inaweza ikaporomoka. Unaona, itakuwa ni swala la muda tu. Mazingira bora hujumuisha mambo yafuatayo: sehemu za michezo kama viwanja vya mpira wa miguu, netball, sehemu hizi ziwe kwa jinsia zote, ziwe zenye viwango. Pia madarasa bora yanayopitisha mwanga wa kutosha, yenye ubao unasomeka vizuri, yasiyo vujisha maji wakati wa mvua. Sehemu nzuri za kujistiri na usafi. Lazima viwepo kwenye shule, ni muhimu. Vyoo vya kutosha kwa jinsia zote, chumba au vyumba maalum kwa wasichana kujihifadhi na kujistiri katika siku zao za hedhi, kuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya kuzingatia swala zima la usafi. Kitu chingine ni chakula bora, lazima kiwepo. Chakula kinachotolewa basi kiwe cha mchanganyiko wa virutubisho vyote vinavyohitajika katika ukuaji wa mwili.
Kuwe na vipindi vya dini. Sehemu ambayo yenye hofu ya Mungu ni kawaida ya kuwa na mafanikio. Unaona, ni vyema kila siku kuwe na vipindi vya neno la Mungu ili wanafunzi wajengeke kiimani ili wawe watu na raia wema na wajibikaji hapo baadaye. Unaona, kwa ukiwa na mambo hayo yote matatu muhimu, kama nilivyoelezea, taaluma bora, nidhamu bora na mazingira bora, hata kama shule yako ilikuwa ifanye vizuri, baada ya kusikiliza haya mafundisho au kuangalia hii video, ukizingatia tu taaluma bora, nidhamu bora na mazingira bora, ni swala la muda tu shule yako kufanya vizuri, yani itafanya vizuri. Lakini kama ina mafanikio shule yako ya taaluma inafaulisha sana, lakini haina hivi vitu vitatu, swala la kurudi nyuma shule yako, hata kama hapo awali mlikuwa bora katika hayo mambo matatu, kama mkilegalega, swala la shule kudidimia ni swala la muda tu. Kwa hivyo naamini wewe mmiliki wa shule au mwalimu au mwanafunzi au mzazi, baada ya kufahamu hivi vigezo, basi utajua kwa mmiliki uendeshaje shule yako, kwa mwalimu ujikite vipi katika kutoa hiyo huduma, na mzazi na mtoto utajua kwamba je, hiyo sehemu ambayo mwanafunzi anasoma ni sahihi au si sahihi, na utajua basi kipi cha kufanya. Unaona? Naamini umependa video hii, basi bonyeza kitufe cha like hapo, lakini unapenda mwingine ajifunze, basi una mzazi mwenzako, kuna shule ambayo mwanao anayesoma unahisi kama kuna vitu fulani havipo na inapelekea watoto kuharibika labda kimaadili na kadhalika. Maana kuna masuala ya ushoga, kusagana, haya yote yanasababishwa vile vile na kama hakuna mazingira bora shuleni. Unaona, umefahamu kuna watoto wanaharibika katika shule fulani, basi una mzazi mwenzako, basi unaweza kumwambia ashauri uongozi wa shule wabadilishe mambo fulani, waboreshe mambo fulani, ili watoto basi waje kuwa raia wema bora na wajibikaji hapo baadaye. Una comments, naomba uandike sehemu ya comment, lakini vile vile unahitaji ushauri wa karibu zaidi kuongea na mshauri wetu, basi tutumie kwenye email ustawiwetu@gmail.com. Tunaweza kuongea tukakupa ushauri zaidi na zaidi na zaidi. Mimi hapa ni mshauri wako MCFR, pamoja sana.